Neema na amani ziwe nanyi enyi watauwa na wachaji wa Mungu wetu. Injili ya Wokovu ikishirikiana na Umoja wa Makanisa wamekuandalia mkutano wa neno la Mungu. Mkutano huo utafanyika tarehe 16 Oktoba mwaka 2024 katika viwanja vya Mtongani, katika viunga vya Mlandizi. Mimi naitwa Paul Julius Mwakigodi, a Voice of Simba. Nimekutana hapa na mratibu wa mkutano huo wa Injili utakaokwenda kufanyika tarehe 16 Oktoba mwaka 2024 mpaka tarehe 20. Hapo tutakutana na mambo mengi zaidi, tutakutana na waimbaji wengi zaidi. Nikudokezee tu kidogo, Upendo Nkone atakuwepo.
Twendeni, twendeni, oh. Twendeni tukahubiri. Twendeni, twendeni, oh. Twendeni tukahubiri. Watu wa Mungu twendeni.
Mratibu, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana katika Injili ya Wokovu TV. Mimi nahitaji tu uwaambie wafuatiliaji wa Injili ya Wokovu ni namna gani ambavyo mkutano huu umeandaliwa na nini tutarajie kwenda kukutana nacho, ikiwa wewe ndiye mratibu, kwa maana ya kwamba unajua mwanzo mpaka mwisho wa mkutano huu.
Nashukuru sana. Amen, amen. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kutupa neema na kibali cha kutupa hili jambo la mkutano. Na kwa majina yangu naitwa mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu Deogratias Joseph Sanga. Ni mtumishi wa Mungu, natumika katika maeneo tofauti tofauti. Lakini katika hili nimepata neema ya kukutanishwa na huduma hii ya Injili ya Wokovu, na lengo halisi ni kufanya kazi ya Mungu pamoja, tena kwa umoja. Ukweli ni kwamba mimi kama mratibu na muunganishaji wa timu tofauti tofauti ambazo zitahusika kwenye ule mkutano, hususan wahubiri, timu za watu wa kusifu na kuabudu, vyombo, maeneo husika ya hiyo huduma itakapofanyika, lakini pia kuunganisha watu mbalimbali. Niwaambie ukweli kabisa na niwatangazie hili kwamba tarajieni kitu kutoka kwa Bwana, kwa sababu Biblia inasema kila aliyekuja kwake hakumwacha wala hakumtupa.
Amina. Amina.
Kwa tarajia kitu kutoka kwa Bwana.
Amina.
Ndio.
Mtazamaji wa Injili ya Wokovu TV, mimi ndiye nitakuwa wakala wako wa kukufikishia matukio yote ambayo yatakayokuwa yanaendelea pale viunga vya Mlandizi katika viwanja vya Mtongani. Nimeanza hivi na vyote ambavyo nimekusogezea wewe mwenyewe umepata kuona namna gani ambavyo mkutano huu utakavyokuwa mkubwa zaidi. Unawaachaje watazamaji wetu?
Kipekee mimi ni nawaacha kwa neno hili, usipange kukosa. Na kwa kuwa kuna mambo mengi yaliyoandaliwa mazuri ya kukubariki, lakini pia kubwa zaidi ni kumbariki Mungu na kumuinua Mungu. Usipange kukosa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, watafunguliwa kwa jina la Yesu. Karibu sana Mlandizi tarehe 16 hadi tarehe 20 ni pale katika viwanja vya Mtongani. Karibuni sana. Amen.
Neno ambalo tunatembea nalo ni ishi hatima yako, na vile ambavyo ninavyokuambia hapa nilipo niko Kibaha maili moja. Naishia hapa, lakini ndio mwanzo wa vitu vingine vya kukuletea wewe. Asante sana.